Ndugu mtazamaji wa runinga zetu za Iyamba Letu la TV, tunawakaribisha nyinyi wote mahali ambapo mmepatikana asubuhi ya leo kwa kuweza kufuata Masolo ya FARDC. Masolo ya FARDC ni kipindi cha wanajeshi la nchi yetu ya Kongo, zaidi ndani ya sekta ya Operation Sokola de Sud Kivu ambao inaongozwa naye General de Brigade Mwelumbu Evaristo. Mimi ambapo ninakuwa mbele yenu ninaitwa kwa jina la Ajidan Karako Dakaline Tade, ukiniita Macho ya Simba, yaani unajua magumu ya FARDC. Na mimi kama vile ninakuwa hapa siku mimi peke yangu, jinsi mnazotizama hapo, niko pia na mwenzangu mpashaji wa habari za kijeshi ndani ya sekta ya Operation Sokola de Sud Kivu, anaye pia anaweza pia kujitambulisha kusudi muweze kujua wanani ambao mtawasikiliza asubuhi ya leo. Ndugu, nawaza watu wengi wanapenda kujua na wanapenda pia kujua nani mwe iko hadharani hapa.
Ndugu mtazamaji, ni wenu ambao mnamjua kila siku ni Virage Papa Solution. Banasema kiburi ya mwanaume ni bunga kunyumba utatia kitoka kuemea pale barabara mrefu haikose lukumba, na tunafurahi kwa makomantere zenu jinsi mko natuandikia kila mara, tuko nafurahi sana si tu kwa ndugu ambao mnaishi Canada, tunawapenda sana na tunapenda maoni yenu sana. Asante.
Merci ndugu mtazamaji wa Iyamba TV, tunasema kwamba munatizama hapo tuko watatu na tutawajulisha kwamba tuko na mtaalamu mkuu ambao wa Kifaransa wanasema analyste sur des questions sécuritaires et militaires. Huyo mtu ambao tuko naye ndani ya magazine ya Echo de FARDC wala Masolo ya FARDC, nitapenda zaidi pia aweze kututambulisha, mjue nani ambao amekuwa hapo juu ya kuweza kutujibu par rapport ya mada ambao tutawatarishia asubuhi ya leo. Kiongozi, tunakuona hapa, unaweza kujitambulisha kusudi watazamaji wa runinga zetu wajue ni nani ambao amekuwa hapo pamoja na wapashaji wa habari za kijeshi za sekta ya Operation Sokola de Sud Kivu.
Jambo wasikilizaji, mi naitwa kwa Leonard Kisesa.
Merci, unasikia hapo ni Leonard Kisesa, yeye ni analyste sur des questions sécuritaires et militaires. Pourquoi tunapenda tuweze kuongea kuhusu hiyo hali ya kuweza kuitisha un analyste yeye anahusika na mambo ya usalama pia na mambo ya kijeshi, sababu tumepata mengi ambao wa ndugu zetu ambao wamepatikana huko Canada. Na waza Papa Solution alisema hapa wa ndugu zetu huko Canada walituandikia mameseji, wakatuandikia hata maulizo, na ndipo imetulomba tuweze kuwa na analyste mwenye eko bien posé kwa kuweza kutujibu. Kwa hiyo acha nikwambie kwamba page iko pale, mnaweza kuaimer, mnaweza pia kuleta macommentaire, itatusaidia kusudi à la prochaine tuweze kuwapatia chakula kizuri ambao itawasaidia pia. Na nitasema tena Papa Solution, karibu ndani ya magazine ya Masolo ya FARDC.
Asante sana Machozi ya Simba. Nadhani kila mara tukienda safari tunakuja kukuja yetu sie ni jua kuambia watu maneno ambayo iko napitikana ndani ya jimbo letu la Sud Kivu, Nord Kivu pamoja na hapa kwetu kwenye tunaishi Uvira.
Merci. Analyste, tunasema kwanza karibu ndani ya Masolo ya FARDC.
Asante mwandishi, tunawashukuru sana.
Najua kama uko déjà disposé kwa kuweza kuwatolea wale ambao wanatutizama huko ulimwengu mzima wanatufuata. Est-ce que najua uko disposé kwa kuweza kuwajibu?
Naona niko tayari hapa ku meza yenu kwa sababu ya kujibu.
Merci watazamaji, neno ambacho tutaenda kuongea kwa asubuhi ya leo ni malumbano. Wa Ufaransa wanasema confusion. Alors, ile neno ndipo tunapenda tuchangie kwa sababu sensibilisation ni neno ambao watu wanaleta kusudi iwezi kuwadégager watoshe bitu bien biko na bloquer processus yao ya kuweza kupata amani na usalama ndani ya watu, kusudi ndani ya nchi yetu ya Kongo kuna kwa malumbano mengi na ile malumbano inaempêcher tuweze kusonga mbele. Sasa Papa Solution, kabla tuende kwa analyste, Papa Solution, nilipenda kujua watu wengi wakati wanapoona mtu barabarani anavaa nguo ya kiganga ile wanaita blouse, esko mtu mwenye kuvala tu blouse naye anakuwa mganga?
Unajua kama kila mara tunasemaka kila mtu mwenye anavala nguo ya kinganga haiko mganga. Beme hata banatumika kuserasha biko wa minganga pa. Munganga ni ule mwenye anatumika kwa hospital. Ule ni mganga, unajua huyu ni kigonjwa anaweza kanitibu. Lakini kuna baganga banatumika kuko ba jardinier, nao banavala ile mablouson. Kuko be banatumika ku tourisme, kuko be banatumika mafasi mbalimbali. Kila mtu ana kipaji na ana kazi yake pia.
Merci.
Yaani kila mtu iko na kazi yake.
Merci. Analyste, tunapasha kujua pia kunakuwa wakati wengine tunasikia watu anasema mimi ni kapiteni ya kijeshi parce que tunaona kwamba hapa uko analyste sur des questions militaires et sécuritaires. Sasa kunakuwa watu wengine utasikia wanamuita kapiteni, watu ya bateau wanamuita kapiteni, wavuvi wanaita wakapiteni. Unaweza kutuambia esko kama mtu anaitwa kapiteni anakuwa pia mwanajeshi wala namna gani?
Nashukuru bwana mtangazaji, kukuwa na titre ya capitaine inafatana na kazi yenye mtu natumika. Bon, kuba pêcheur kuna yaka wae ba vipe ba chefu banasimamiaka ma filet de pêche bana baitaka nabo ba capitaine. Bon, kuko ba capitaine ya bateau bale nabo ni ba capitaine juu bo beko banaenda ku marine marchande, na kuko be banabaita ba capitaine ku marine de guerre, na kuko ba capitaine bene kuitwa bene kuwa ku kijeshi yetu, jeshi letu la taifa. Ile ni neno ambao titre ile ya capitaine inafatana na kazi yenye mtu anatumika.
Oh, ndugu mtazamaji wa Liamba Letu la TV, tulimpendelea zaidi kuweza kujua, kwani kuna watu wengi wanakuwa na wanapanga majina na hiyo majina inafaa watu wanajua kwamba wala wanazania kwamba yeye naye pia anakuwa mwanajeshi, kwani tunaweza kukuta mtu barabarani anasema mimi niko kapiteni, na watu wanaweza kwamba ni kapiteni ya kijeshi. Na hapo mnasikia analyst anatuambia kwamba kuna kazi ambao mtu anafanya ndipo wanamuita kwa ile sense. Mnaweza kusikia hata watu ambao wanacheza kabumbu ndani ya maequipe kuna kuwa hata capitaine de l'équipe, mais est-ce que anakuwa wanajeshi? Ni jina ambao anapanga. Sasa turudie kwa yale ambao tuliwatarishia asubuhi ya leo kuhusu hali ya malumbano. Malumbano wa Faransa wanasema ni confusion. Tunapenda kujua analyste, confusion ni kitu gani? Kwa kifupi, kitu ambao wanaita confusion tunaweza kusema ni kitu gani?
Bon, confusion basi mimi siko Mfaransa lakini taweza kujitetea polepole. Confusion iko sana ni kuchanganikiwa. Watu wanachanganikiwa, hawajui huyu ni nani na huyu ni nani. Na wazia ndio mwile sense huko naulizia.
Merci. Wakati mtu hajijui, mtu anachanganikiwa, anaweza anafanya maconfusion, anafanya malumbano, neno ambao anasema hata hajui nini ambao anasema. Yani kunakuwa wakati mwingine mtu anasema je suis un intellectuel. Oui, je suis un intellectuel, lakini kuna par rapport ya kusema tu es indiscipliné, mais anasema ni tu es indiscipliné. Ah, anafanya confusion parce que personne ne peut être indiscipliné, mais il est indiscipliné parce que alifanya confusion. Alifanya confusion. Kwa hiyo Papa Solution, tumekuwa na neno kubwa ambao tutaingia zaidi hapa. Kuna kuwa wakati ambao tunaishi ndani ya mji yetu ya Uvira, en particulier mu Sud Kivu yetu et aussi en général ndani ya nchi yetu ya Congo. Viongozi ya nchi yetu ya Congo walisaini makubaliano ya Washington na hata ya Qatar. Mais ennemi anakuwa na ile hali ya kuweza kuattaquer donc M23 avec ses alliés, Rwanda na wengine huko, kwa sababu unajua kwamba Rwanda iko composé peut-être na 10 millions d'habitants, mais le Congo est composé de 100 millions d'habitants. Mais est-ce qu'avec 10 millions d'habitants anaweza kuleta hiyo changamoto wala kuweza kuleta désordre ndani nchi yetu ya Congo? Point d'interrogation. Tunajua zaidi kwa nani? Kwa analyste. Alors, wanaendelea kuweza kupiganisha jeshi la FARDC na wandugu zetu wanajeshi na wa ndugu zao kama vile wazalendo wanabakia ndani ya malumbano kwa kusema juu ya hali ambayo tunaishi, mimi ni kapiteni, mimi ni hivi na hivi, wanaingia hata kwenda kutoza franga kwa wa opérateur économique. Wewe kama vile mpashaji wa habari pia kama vile mimi, esko hiyo hali tunaweza kusema nini par rapport this ennemi ako na attaquer na sisi tunabakia kumalumbano?
Nakushukuru sana Machozi ya Simba. Nadhani tukifata dalili ambayo tuko napita ndani ya mji wetu wa Uvira, hata mimi mwenyewe nachanganyikiwa pia.
Haujue nani njo adui, haujue nani njo mwenye mwingine, kwa sababu tunajua adui ni moja ambao ni M23 mwenye tuko napambana naye, iko kule ku niveau ya Katokota, Kaziba, wapi. Nadhani tulifanya safari ndefu hapa na wa viongozi kwa kwenda pale muji Luvungi na pale Kaziba, na wewe pia ulikuwa kule. Ukiangalia comportement ya ba éléments yetu ya FARDC na wazalendo biko très discipliné mu niveau ya kule ku ligne de front, lakini tukifika hapa Uvira huko nakuta changamoto kila mara, unakuta masasi, mtu analewa pombe analeta incompréhension na mwenzake masasi. Sasa hatujue kama ile masasi ambao l'État alipatia wazalendo ni ya kwanza kupigapiga ovyo, unakurugana na mwenzako na mpiga masasi, haiko vile. Ile ni confusion. Na kuuliza ile swali ambao ulisema machozi ya Simba, tunajua kama FARDC tuko mu cessez-le-feu na tuna respecte ma accord, lakini mkisikia marumbano iko nafanyika, ili ni maneno ambayo inaangalia wananchi, watoto ya nchi.
Nawaza kama gisi tuko na analyste anaweza atajibu hii swali kabisa.
Ndio na hiyo atajibu yeko mieux placé juu ya kujibia ile maswali yote.
Merci. Ndugu mtazamaji wa TV Liamba Letu la TV, tuko sasa na hali ya kuweza kwenda kwake analyste ambao anahusika na mambo ya kujibu kuhusu mambo ya security na ya kijeshi. Tumependa tuweze kumuuliza sababu tumepata ulizo toka kwa ndugu zetu ambao wamepatikana huko Canada. Najua kwamba kipindi wala Masolo ya FARDC ni watu wengi ambao wanafata kipindi hiki, na ndipo tulipata hata ulizo kutoka kwa ndugu zetu ambao wamepatikana huko Canada. Na waza nao pia watapata jibu kutoka kwake analyste en charge des questions militaires et aussi pourquoi pas sécuritaire. Kwa hiyo analyste mzee Leonard, tulipata maulizo toka kwa ndugu zetu ambao wamepatikana huko Canada. Wanatutizama hapo mu écran yetu, wanauliza ya kwamba kwa nini jeshi la taifa, kwa nini jeshi la taifa ya FARDC wanaacha kupigana, wameachia ba VDP wala wazalendo wapigane kwa nafasi yao. Esko njo ulizo yao. Esko wale wazalendo ambao wamekuja kusaidia FARDC tayari wamesha kuwa sasa jeshi la taifa, wala sasa jeshi la taifa ndio inakuwa sasa jeshi la akiba, donc ba réserve ya militaire? Ndio question yetu, question ambao walituuliza. Jibu gani unaweza kuambia wasikilizaji wetu na ambao wanatufuata hapo Canada?
Asante sana bwana mwandishi. Tunasikia ulizo asema jeshi la taifa haipigani.
Ndio.
Wazalendo ndio wanapigana. Juu ya nini? Najua mukila société munakaka règlement, na ile règlement ndio iko inatuma jeshi isimame juu itekeleze mkataba, isipatie raison adui kusema jeshi iliattaquer, juu adui akose cha kufanya, ndio maana jeshi inekala kimya. Lakini jeshi iko mu attente ya kusema wakati wote anaweza kuya adui, jeshi itamgunia, itafanya kijeshi yake juu ya kuneutraliser ule adui.
Wanauliza pia pale ya kusema kwamba eske sasa wao wazalendo wamekuwa sasa armée régulière na jeshi inakuwa sasa armée de réserve,
Hapana, wazalendo ni vijana ya nchi wenyewe walisirika wakati wali gisi nchi yao iko menacée, wao wanasirika.
kufatana gisi nchi yao inakuwa inavamiwa.
Wakishasirika wakasema hapana, tukikala tunakunja mikono adui atatuchinja, juu adui iko anachinja batu na ba innocents biko banakufa. Njo wazalendo wakasema hapana, tujiprendre en charge, tusaidie jeshi letu. Na ndio maana haya bobe kona kavuyo ya kuvuruga, kumuvuruga ule adui juu asijipermettre kufika mumigini yabo kuua wa population. Nawaza ni ile, bwana mwandishi.
Merci ndugu mtazamaji wa Liamba Letu la TV, mnafata mwalimu mkuu, parce que mimi namuita mwalimu mkuu parce que ni analyste anahusika na mambo ya sécurité et aussi na mambo ya kijeshi. Ni kusema ndugu mpendwa, wakati jeshi inakaa kimya, sio kusema ya kwamba wanakuwa armée de réserve. Tukienda ku droit de la guerre, kunakuwa aina mbili, wanaita kai na wanaita kani.
Ya conflit armé international na conflit armé non international. Conflit armé non international ni conflit yenye tunaishi kwa siku ya leo. Donc l'armée anakuwa na réserve, anaheshimu mkataba. Mais lorsqu'il y a la CANI, donc KI, pardon, conflit armé international, c'est entre les deux pays ou trois pays. Ni hapo hakutakuwa makubaliano zingine zingine yenye itaempêcher nchi kwa kuweza kupiganisha adui yule. Sasa analyste, kuna kuwa pia utufafanue tena mzuri, kwa sababu wandugu zetu wanakuwa na ulizo mengi ambao Papa Solution amesema hapa kimbelembele hapa, asema ya kwamba ndani ya mji yetu ya Uvira kila siku masasi inapigiwa, kila siku masasi inapigiwa, watu wanauawa. Hatua gani ndio ulizo, hatua gani serikali ya Kongo pamoja na jeshi la FARDC wanaweza kukamata kwa kuweza kusitisha hiyo kupiga masasi ovyo ovyo kwa wale ambao wamekuja kuwasaidia wa jeshi la FARDC?
Ndiyo bwana mwandishi, mi najua hakuna société yenye nakosaka règlement d'ordre, na kama masasi iko napigiwa haiko FARDC iko napigiwa, mais FARDC iko na wajibu wa kukataza ile masasi ile isipigane, isipige juu iko naumiza watu na iko naleta mstuko wa mwili wa roho, na mtu anaweza kusikia masasi na anakufa rafla. Basi ni kufatana sasa na uongozi, bale ba seigneur de guerre banakusimamia bale ba bazalendo, njo ni batu banaweza kutia règlement ya kukataza bale batu yao basianze piga masasi ovyo ovyo, na mwenye atapiga apate sanction. Juu tukiangalia huko bale ba doyen mwile makazi ya nini ya buzalendo benye ukienda kwenye biku hautasikia lisasi inalia, juu kuko masanction yenye biko banapigwa bale ba vijana mena kupenda kujicomporter mubaya.
Kizalendo.
Mais kama kuko kwenye iko napigiwa zaidi ni bale kwanza ba commandant benye kusimamia ile vikosi yenye najua banapiga kama masasi, basimamie batu yabo baache kupiga masasi, juu bakukuya juu ya kupiga raia au kuvuruga batu masasi ya kupiga adui, bo balikuya juu ya kusaidia inchi shende mikono ya adui. Kumbe ile masasi ni réserve yabo ya kusema adui akikuya bakombane naye.
Est-ce que wakati ya kusubiri wale ba viongozi ya wazalendo wa VDP kwa kuweza kusitisha hiyo wala kuwazibu wale wanajeshi wao ambao wanatenda hiyo maovu, nyinyi kama wala wakubwa, nini unaweza kuambia wa viongozi ya kijeshi waweze kutekeleza na kuweza kusitisha wala kukomesha hiyo hali ya kuweza kupiga masasi kila mara?
Wa viongozi wanasema basi haiko kila siku masasi nalia. Wa viongozi wa kijeshi wanasema kila siku mais mubale batu muko benye iko saa balikuya depuis zamani bashindikana. Kitu tutaomba bale ba commandant bakiremarquer kama huyu mutu asikii leo alipiga masasi banamfunga asikii, banamtransférer ku justice juu aone kama naye alifanya kosa.
Est-ce que unaweza kutuambia depuis mois de février jusqu'à ce jour, est-ce que hiyo hali ya kupiga masasi yenye ilikuwa mengi na leo est-ce que kuko ingaliki vile vile wala namna gani?
Oh, kuko ile macas isolés banaita macas isolés, mais février mpaka leo changement iko kubwa sana
Hiyo changement iko dû par rapport à quoi?
par rapport na commandement bakubwa beko banasimamia juu bale batu bazalendo baache kupigapiga masasi ovyo ovyo, bakubwa wa kijeshi.
Ndugu mtazamaji wa Liamba TV, mnapata hapo analyste politique, hapana, analyste en question sécuritaire et militaire, anasema wazi ya kwamba kwa muda kama na hii ndugu ambao ulitutumiia ma question, ulitutumia maulizo, unawaza nawaza unapata ile jibu ambao anatuambia kwamba kwa muda kama na hii hiyo hali ya kuweza kupiga masasi inakomeshwa par rapport na gisi ilikuwa wakati ya mois de février, mwezi wa pili. Mwezi wa pili kulikuwa ya ajabu sana, mais avec le fort ya commandant secteur opérationnel Sukola de Kivu, général de brigade Mwewulumbu Evariste, ensemble avec l'auditorat militaire, avec le responsable ya Wazalendo, hali hiyo ya kupiga masasi inashuka to inashuka. Papa Solution, est-ce que unaweza kutuambia hali ya kupiga masasi est-ce que kwa siku ya leo inapunguka wala nini yenye inafanya inapunguka na nini yenye inabakia watu wakuweza kufanya kusudi hiyo hali ikomeshwe ndani ya mji yetu ya Uvira?
Nashukuru sana Machozi ya Simba, hali haiyapunguka, hali inaendelea kwa sababu parmi les wazalendo kuko bale benye inaonekana kama baisha kula rushwa ya adui. Unajua hapa Uvira tuko na batu bebiko ba ma troisième âge. Wakati anasikia ile masasi nalia vile, unakuta mtu anapata mshituko. Ile familia tunaitafutia nini? Kesho unaweza kakuta mtu anafariki tu hivi bila sababu yoyote.
Oh, Alpha.
Sasa vile haiko mzuri sana, ndio maana nilitaka nibambie kwamba ile hali imepunguka kidogo, kwa sababu jana tena tulikuwa na changamoto ya masasi.
Zela muketo kozo. Ça va, ça va bien.
Iko vizuri tusikie kama masasi ni ya kupiga adui. Kila siku wazalendo wanakuja kulomba masasi hapa ku secteur opérationnel Sokola D. Kumi masasi yenyewe ni ya kwenda kumalizikaka tu kupiga piga muhewa kupiga piga tu masasi ovyo. Ile ni makosa sana. Kama vile changamoto ilitoka jana Machozi ya Simba. Naweza kawafasiria. Jana wazalendo walikuwa wiko natumia pombe. Wanakutana na wajeshi ambao wanafanya usalama pale Kasenga. Balafanya comprehension. Muzalendo anataji kamata kama yeye iko yulu ya jeshi la taifa. Bakaanza mzozano, bakaanza jibia wanajeshi mubaya. A partir ya wanajeshi kuwajibia mubaya, nao wakapita wanaanza piga masasi kwa wanajeshi. Wanajeshi nao wakasema hii inakuwa ni ale, nao banapiga masasi. Njo bakaanza masasi masasi jeshi na wazalendo. Mpaka wa viongozi wakaita wakachoka, wenye walijikuta hawana sheria waliacha. Kwa nini tunaanza marumbano na wazalendo? Wao wanasema walikuja kusaidia jeshi la taifa. Sasa kwa nini biko na tena wanabambia sema mko na pita pita na mabunduki ole mwende mmalize vita kule. Sasa wazalendo njo biko na ile opportunité ya kupigana na adui. Sisi tuko msese le fait ya kurespecter makor. Abo njo biko na occasion. Mbona benzabo kama unaenda kotea Foka Mike, bazalendo ya Bukavu biko très discipliné. Bo bale balianza kwa saa hizi biko Nyantende, biko deja Bukavu pale Muville kote ya Panzi kule kote kote ya nani ya place, bazalendo biko na biko naendelea kupambana. Na tunashukuru Mungu juu baliua shujaa alikuya tayari walimteketeza wa kutoka Rwanda. Sisi tuko mu distraction, adui iko na progresser. Kwa saa hizi mainchi zote biko alerte kama Uvira imeanguka. Sasa tukiacha hii ma occasion ya kuacha ya kupiga piga masasi mwingine, adui naye ataprofiter mwile occasion, mnaposikia moto inawaka. Kwa sababu na si hapa Uvira tuko na wasiwasi juu adui tayari aisha kujiinfiltrer ndani ya Uvira, lakini juu ya negligence itakuwa kutuma adui anakuwa kuinuka hapa na moto inawaka hapa ndani ya mji ya Uvira. Tunakosa comportement juu ya nini? Juu ya masasi ya wazalendo kila siku.
Merci ndugu mtazamaji wa chaîne yetu ya Liamba TV. Hii ni Masolo ya FARDC. Tutapendelea sana ujiabonner na pia zosi usambaze hiyo habari kusudi tutoke ndani ya confusion. Confusion, wakati mtu anatumika na confusion, ni hapo anatumika mu désordre. Désordre ni façon ye mtu anatumika mu confusion. Kama haujui kitu na uko natumika, utaleta désordre. Ni hapo unafanya confusion kubwa, unajiconfondre na unaconfondre benye uko nafanya. Ni hapo ndugu mtazamaji, tumpendelea wewe kama vile unatufata utupatie tena majibu ma question wala una ulizo yenye itapermettre aussi tuweze kuendelesha kipindi yetu. We page yetu yenye iko hapo chini itasaidia jeshi letu la FARDC. Na zaidi nitakwambia pia kwamba malumbano tuache, sababu hiyo ndipo iko nafanya watu wasiendelee. Tunajiconfondre wala tunaconfondre vitu bien tuko nafanya. Tunako naona ndani ya mji wetu Uvira kuko bakamanda ambao bako nafanya sécurité irudie ndani ya mji wetu Uvira. Tuko ndani ya secteur operation Sud Kivu, tuko pia na peloton ya PEM ambayo iko commandé na un adjudant chef ambao wanaita adjudant chef Mbia Guy, un adjudant chef mais ana maîtriser même ville ya Uvira, même aux alentours. Tuko na watu wengi ambao tunatumika nao, ba colonel Panga ambao ni T3 ya secteur, usiku na mchana wanatutumikia. Ni kusema hii biko nafanyika ngambo ya adui ni kutumettre en distraction. Tunapasha kuacha distraction. Ndio hapo unaona kwamba watu wengine wanasema, wanatutumia message wanasema ya kwamba esko tuliuliza analyst hapa, wanatuambia kwamba eske jeshi kwa nini hawapigane, wanaachia no. Kama hatupigane, Pourquoi watu wanasemaka kwamba walifanya repli stratégique, FARDC ilifanya repli stratégique? Kama bangepigana sasa, kwa nini tuseme kama no wazalendo walifanya repli stratégique? Hatusemaki juu ya nini? Sababu ya kwamba FARDC inatekeleza yale ambao ilikuwa mkataba. Walifanya mkataba ya Washington, walifanya mkataba ya Qatar, wanaenda Kenya, nafasi zote ambao walifanya. FARDC kama vile wanaona kwamba ni wakati ni conflit armé non international, wanapasha kujiréserver. Mulifata analyste anatuambia kwamba wazalendo ni wandugu Wakongomani, wananchi wamegusika na taabu ya wandugu zao, wanaona kwamba hao wengine ambao wanakuja ni wanyang'anyi, inabidi sasa tujaprendre en charge wao hawahusiki na mkataba. Ndipo unaona kwamba adui ako anajipekenya pekenya, kuna njia yenye atajitokeza, lakini jeshi la FARDC inafunga kwenye kunakuwa mapassage obligé, kunakuwa mwelekeo yenye upande upande ushuke utapitia pale, lakini adui anajipekea kwa njia kidogo kidogo, na hapo wandugu zetu ba population wala wa raia ya Kongo wanasema hapana, sisi tuzibie ngambo ya huko kusudi wakitaka kukimbia jeshi la FARDC, sisi hapa tunabakamata. Ndipo unaona kwamba FARDC abapigane nao, sababu ule adui hapite kunjia kwenye FARDC iko, wanapita munjia ya chorochoro, na ile njia ya chorochoro ni hapo wanakutana na nani? Na wandugu zetu wala wananchi ambao wanashika silaha. Kwa kwenda kumalizia malizia kipindi yetu ya asubuhi ya leo ambao imepatikana huko hapa mu ville yetu ya Uvira mu état major secteur opérationnel Sukola de Sud Kivu, tunakuwa na ulizo peut-être ya mwisho na zingine ambao itakuwa maoni ya ambao anaitwa Leonard, anakuwa analyste mwenye anahusika na question ya sécurité na question militaire, atatujibu. Lakini kuna kwa ulizo ya mwisho ambao wandugu zetu hapo Canada walituuliza, na hapo tunapenda kumuuliza kusudi atujibiwe. Analyste mzee Leonard, wandugu zetu ambao wanatutizama hapo wanafata masolo ya FARDC waliuliza ulizo ya tatu ambao itakuwa zaidi kwako kwa kuweza kuwapatia jibu. Mengi ambao wanatizama wanasema ya kwamba FARDC inasema beko na chunga, beko na chunga, na il y a de cela plus ou moins 6 mois Kamanyola iko tu mikono ya FR, ya wanyang'anyi na FARDC hawafanyi kitu, wanasema wanatekeleza nini nini enye jeshi la Kongo wala serikali ya Kongo wanasubiri kusudi itimilike njo wafanye kazi ya kuweza kugomboa Kamanyola na Bukavu. Nini wanasubiri?
Najua abasubiri kitu juu tungekuwa FARDC ingekuwa inasubiri peut-être kama haiko tena hapa kwenye iko, pengine ingekuwa kishakuwa mbali ya vile ya Uvira. Juu ya nini? Wakati FARDC inekala mu défensive, inachunga mukataba ile iko natuma FARDC asikuwe vurugoni, asikuwe mtu wa kuleta vurugo katika processus. Juu processus ni batu ya politiki ndio bako banafanya, na sisi tuko tunatumika kazi kufatana na politiki ya nchi, na njo ile tunaona FARDC iliona ikienda kugombana inavuruga, inapatia adui sheria ya kusema FARDC ndio mwenye kufanya vurugo juu vita isiishe. Juu adui kila mara hata kama anatuma anafanya ma nouveau déploiement yake, anafanya nini? Akitafuta kudéployer batu yake, analeta habari ya kusema FARDC ana renforcer ma position juu ya kudistraire opinion ijua kama FARDC ndio kunaenda kurenforcer ma position, kumbe ni yeye.
Analyste, unisamee, unasema ya kwamba FARDC wanatekeleza mkataba.
Mkataba.
Alors ngambo ya pili kwenye kuna kuwa wa M23 23, wao pia walisaini ile mkataba. Kwa nini wao hawaheshimu na nyinyi kama vile FARDC munaheshimu ile mkataba?
Sisi tuko armée régulière. Armée régulière ni kusema ni jeshi ambao l'État anaitegemea, na l'État congolais ndio mwenye kuleta ile processus juu ya kusema vita isiende mbali, maraia wasizidi kukufa na vitu vingine kupondekana.
Sasa wale watu bo ni wanyang'anyi, hawasikii kusikia yabo ni paka bakifika fazi banapigwa banakufa, ndio banarudia nyuma. Bo beko banahakikisha paka banyang'anye inchi, akili yabo ni kunyang'anya, na ndio maana bapasi abafati processus, na sisi tunabakia paka mdefensive.
Merci ndugu mtazamaji wa Liamba TV, mnafata gisi tunasemaka semaka, lakini tunapata jibu toka kwa analyste mwenye anahusika na question ya sécurité, anahusika na question militaire, anatujibia wazi. Anasema ya kwamba wale ambao wako na vuruga hiyo mkataba ni wanyang'anyi, lakini jeshi ambao ni jeshi la FARDC ni jeshi la taifa, wanapasha kubaki hapo. Ndio maana wanapigana na nani? Na wanapigana na wazalendo, hawapigani na FARDC, sababu wa FARDC wanatekeleza, wanachunga kama inaweza kuwa conflit armé international, ni hapo kunaweza kuwa jibu mzuri. Kwa Papa Solution, tunaenda kumaliza kipindi yetu ya asubuhi ya leo. Neno gani ambao unaweza kuambia wale ambao wanaleta confusion par rapport ya kujiko concentrer juu ya kupiganisha uadui ambao kila mara kunapenda kujipekenya pekenya ndani ya muji? Neno gani, message gani unaweza kuwatolea wasikilizaji wetu ambao wanatutizama hapo runinga zetu ya Liamba TV?
Aksanti Machozi ya Simba. Vous savez, la comparaison n'est pas raison. Kila watu, oui, parce que kama tunaangalia dalili ya leo, huko nakuta kila mtu anajiita jemadari, anajicomparer na mtu mwenye iko na ordonnance présidentielle, yeye angali général autoproclamé, ayapigana hata fasi akamate mingini ngapi, mais wakati anakuya anaona kikosi iko namfuata nyuma, général général.
Pourquoi?
Sasa sisi hatutaishi muile gouvernement ba général général. Sisi tunajua tuko na ba jemadari bawili, tuko na commandant région, commandant 33e région comme commandant taxe opération, na tuko na commandant secteur opérationnel Sokola de Sud Sud Kivu, Général Mweu Evariste. Yeye ni kiongozi ambao tunawajua wawili tuko nao, lakini hawa wengine bakitaka kupata ile maranka ambao biko natafuta, tupambanie inchi, tukamate mamugini kama vile Foka Mike kungambo yake gisi iko na lite ile ni ya maana sana par rapport ya madistraction tuko nayo, na leo pombe unakuwa napiga masasi ovyo ovyo kupaniquer population, ile haiko mzuri. Na babiongozi ya wazalendo enye iko na haribisha zaidi, yenye mimi nasemaka ni macoordination. Kila mtu iko na kiongozi wake mwae basikia hakuna na ijapo bale bote biko mu branche ya RAD mu service ya défense, banapasha kuheshimu ba viongozi yetu ya jeshi. Commandant secteur akileta oda banapasha kuheshimu parce que bote biko mchini ya madaraka ya commandant secteur na ya commandant région. Alors tukiendelea na ile hali haitakuwa mzuri. Tuache distraction kwa sababu adui alale, adui asinzie, kila mara iko na renforcer ma position zote. Kwa saizi tuko nazungumuza, adui ana renforcer ma position zote, na bravo kwa wale wazalendo biko disciplinés benye biko na pambana na adui. Sisi jeshi la taifa tunabakia tu mu cessez-le-feu, tunasubiri maaccords benye nchi biko napigana juu kutetea nchi yao. Asante.
Ndugu mtazamaji wa Liamba TV, tunafika mwisho ya kipindi yetu. Kesho ya mwisho ambao tunapenda kujua message gani ambao analyste en question sécuritaire et militaire anaweza kutolea wale ambao wanatutizama hapo mafasi mbalimbali muma kazi mbalimbali, surtout kwa yale ambao tulisema kuhusu kipindi ya leo, wala masuala ya FARDC ambao tulisema juu ya confusion na jibu ambao ametolea wale ambao walituandikia ma question toka Canada nafasi mbalimbali. Mtaalamu mkuu ambao unakuja hapa kwetu kama vile analyste, question message gani ya umuhimu ambao unaweza kutolea wale ambao wametupata kwa siku ya leo par rapport ya confusion, par rapport ya majibu ambao uliwajibu asubuhi ya leo?
Bon, mi taweza kubambia kama bakuwe tu na espoir na jeshi labo ya nchi. Jeshi iko na iko naendelea kutumika busiku na mchana, bategemee kabisa kama jeshi liko na tutaambia wenzetu ba vijana VDP baendelee kushikamana na discipline, basikie viongozi wao, baache bule maproblème budogo budogo, adui asipate njia kwa kuingia. Na kama uko discipline, baache kupiga masasi. Juu masasi ni ya kupiga adui, kwa kupiga mwingine.
Merci ndugu mtazamaji, neno ambacho tulikuwa nayo asubuhi ya leo ni ya kusema kwamba confusion na zaidi hiyo malumbano imetokana kwa ajili ya kuweza kuitwa na majina mbalimbali. Hapa ndani ya plateau yetu tulipokea analyst mwe anahusika na mambo ya security wala usalama na pia mambo ya kijeshi, na hapo tuliwahi pia kumhoji na hata kuweza kumuuliza atoe message wala ujumbe kwa wale ambao wanatufata. Ujumbe pia tunaweza kuleta kwa wale ambao wanatutizama hapo manyumba zao kupitia YouTube yetu, kupitia mashine mbalimbali ambao wanapata, ni kusema wa aime page yetu na watoe pia maoni yao. Itasaidia jeshi letu la FARDC na itasaidia wandugu zetu wazalendo. Wazalendo ni watu ambao wanakuja kusaidia FARDC na wako wanafanya kazi kubwa, lakini tusiseme kwamba beko bana remplacer jeshi la FARDC. Habaku remplacer jeshi la FARDC, mais banatumika en collaboration. Ni watu wengine ambao wanapenda kuleta mambo ya kuchanganya watu. Ndani ya plateau sikukuwa mimi peke yangu ambao niliongoza kipindi ya Masolo ya FARDC kwa siku ya leo. Nilikuwa na wenzangu ambao wala mwenzangu ambao tunatumika naye kama vile mpashaji wa habari za kijeshi ndani ya sekta ya Operation Sud Kivu, ambao anakuwa mikono yangu ya kushoto, anaweza kututambulisha na aweze pia kutoa neno yake ya mwisho na kusudi tuweze kuachana vema.
Mimi nawashukuru nyinyi wote ambao mnafata mada yetu ama kipindi ya wanajeshi. Hii ni sensibilisation kubwa tuko nafanya juu ya kuonesha Wakongomani tupende nchi yetu, hatuna nchi mbili. Hii ni nchi ambao bababu balituachia, hatuwezi kuiacha wala hatuwezi céder. Tukue kitu kimoja, tuache madistraction, tujue kama adui ni umoya mweko na tufuatilia ni Rwanda. Inapasha sisi wote tukue concentré juu ya adui. Na wapenda nyinyi wote ambao mnapenda kipindi yetu ya Masolo ya TV, kuliamba letu la TV, Masolo ya FARDC. Vraiment nawapenda nyinyi wote ambao mko Canada, mainchi mbalimbali. Mimi nawapenda sana na macommentaires zenu. Tunawashukuru pia na kumashauri pia, na muendelee tu kupenda page yenu. Tutakuwa tuko na batolea yale ambao iko na tunazungumza maneno ya kweli ambayo iko napitikana ndani ya nchi yetu ya Kongo. Asante.
Malumbano imefanyika sababu ya kutokujua, na najua kwa siku ya leo analyste alitupatia njia ya kuweza kudégager malumbano wala confusion, kutumika na confusion. Tukitumika na confusion hatutapata amani. Mzee analyste, mzee Leonard, tunakushukuru kwa uwito ambao ulipenda kwa kuweza kudisponibiliser temps yako na kuweza kutolea wasikilizaji na wale ambao wanatufuata kwa chaîne yetu ya Liamba TV. Tunakushukuru sana na isikuwe mara ya mwisho kusudi ukuwe tena kwa kuweza kujibu kwa maswali mengi ambao wa ndugu zetu wala wa ba kututumia ma message watatutumia. Usikuwe tena, isikuwe mara ya mwisho.
Asante bwana mwandishi, tunawashukuru na mweye kwa kuweza kutupatia na sie ile uwezo wa kuweza kufika ku nini yenu hapa kusema. Basi ile tunawashukuru na tunasalimia wote.
Merci, tunawasalimu nyinyi wote. Mimi ambao niliongoza kipindi ya leo ni Ajidan Karako Dakaline Ntade Machozi ya Simba mu secteur opérationnel Sud Kivu. Tutakutana tena juma kesho. Kwa heri.